Oh, hi guys, mambo vipi? Mko poa? Kwa upande wangu mimi niko sodakta kabisa. Official Rose D. Kama ilivyo kawaida tunagedha hia moja kwa moja, tunahabarika, tunahabarishana. Leo nimekuandalia story gani na kuhabarisha nini? Bada Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote amjibu shabiki kwa hasira kisa Zuchu baada ya Mange kutoboa siri, familia ya Diamond haimtaki Zuchu, anafosi tu. Mambo yamekaje? Ni mwendo wa kubaloza. Bada mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote amechukizwa na content ya shabiki huyo ambaye ilikuwa inakosoa kile ambacho aliandika Mama Dangote kuhusu Diamond Platnumz na Tahia Platnumz katika ukurasa wake official kabisa wa Instagram. Shabiki aliandika kama ifuatavyo: umependeza, ila kwa ile video ya Tahia kusema ndio anamfanyia kila kitu mjomba wake, umewapa watu maswali mengi. Mzazi unatakiwa uwe na furaha, mwanao asilimia kadhaa ametulia sababu ya Zuu. Haruki hovyo tena, hilo ni la kushukuru kwa kweli. Kisha Mama Dangote akajibu kama ifuatavyo, na ilionekana amejibu kwa hasira. Mama Dangote alionekana kujibu kwa hasira kwa sababu jibu lake ambalo aliweza kumwandikia shabiki kupitia hicho ambacho alikomentiwa, aliandika hivi: jamani, naombeni mnitue tena mnikome. Mtu ukijamba umemjambia mtu, usiteme mate umemtemea mtu. Kwani hii akaunti inakatazwa kuposti? Hebu acheni ungese bwana, tuacheni na maisha yetu, tusitake kupangiwa kwenye kitu cha kuposti kwenye akaunti yangu please. Ni comment ambayo aliweza kuandika Mama Dangote akimjibu shabiki mara tu baada ya Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kujibu jibu hilo kwa hasira, kumjibu huyu shabiki ambaye ni kama kile ambacho amekiandika amejibiwa. Bana, cha kushangaza mara tu baada ya Mama Dangote kwenye akaunti yake kuandika vile, mashabiki wameongea mengi sana kusema kuwa kauli au swali la yule shabiki kwa Mama Diamond lilikuwa na lengo zuri tu na lenye maana kubwa sana, kwa sababu Mama Diamond bwana, kwa ile posti ambayo aliposti kule mjini Instagram imeonekana kama kumpoteza Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wakati wote watu wanafahamu kuwa Zuchu alifunga ndoa na bwana mkubwa, maana kwenye ile posti Mama Dangote aliandika kuwa Tahia Platnumz ndiye ambaye anamhudumia mjomba wake katika kumsaidia kazi zote za nyumbani, ikiwa kupika, kupiga pasi, kumfungulia mlango wakati wa usiku anapokuwa anarudi nyumbani, kwenye harakati zake na mambo kama hayo. Sasa ilionyesha moja kwa moja kama Diamond yupo single vile, sio kauli nzuri kwa mama kama Mama Diamond, na inaonyesha fika kuwa Mama Dangote hamtaki Zuchu kuwa na mahusiano na mwanae Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akifanya visa vyote hivyo ili Zuchu aweze kupotea kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Lakini mara tu baada ya mashabiki kuzungumza hayo mengi kiukweli na kudauti kwamba kwa nini amejibu kwa hasira Mama Diamond wakati lengo lilikuwa zuri la shabiki, bana, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi naye pia aliweza kutoa neno lake siku ya jana kufuatia hili. Na ilionekana ni kweli Zuchu bado anafosi mapenzi kwa Diamond Platnumz, hatakiwa na familia nzima ya bwana mkubwa Diamond. Na hii sio mara ya kwanza Mange kuongea haya, amekuwa akiongea mara kadhaa na amekuwa akizungumza kwenye mitandao yake ya kijamii kuwa Mama Dangote hamtaki Zuchu kuwa na mahusiano na mwanaye, lakini Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye anafosi kwa vile pengine hana pa kwenda, inaonekana hivyo, licha ya kwamba anaonekana akizaraulika kwa kila kitu, lakini bado hajakoma. Mambo yako namna hiyo kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake, Mama Dangote akihusika moja kwa moja. Na nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani ni kiki wanatengeneza Mama Diamond pamoja na Tahia Platnumz ambaye ni mtoto wa Esma Platnumz na Zuchu ili kumake headline mitandaoni na kuzungumziwa sana kama ilivyo kawaida yao, au unaungana na kauli ya Mange kufuatia haya ambayo yanaendelea ya Mama Diamond kuwa Zuchu hatakiwi kwenye familia ya Diamond? Hebu niambie kwenye comment section juu ya hili ambalo tuweze kukusogezea mwanafamilia, and then tuangazia comment ya kwako na maoni yako kwenye next video kwa zuri kabisa, ili tuweze kufahamu maoni yako ni yapi katika hili. Official Rose Diba, na tukutana hapa kwa wakati mwingine ili tuweze kuhabarika kwa ukubwa zaidi, lakini pia update mbalimbali yale ambayo yatakuwa yanajiri kunako familia ya kuhabarika ya Biomedia. Endelea kumkumbusha mwingine kuendelea kusubscribe na kutufuatilia kwa kina zaidi, alafu tutakuwa tunakujuza yale yote ya kihabari, udaku, burudani, michezo, habari za siasa, jamii unaweza kujipatia hapa.